Mzinzi, muhuni, jeuri. Kwa hiyo kitu kinachosumbua ni kwamba huyu mtu afuatilii kwamba uzao umetoka kwenye tumbo la namna gani na waliotangulia walikuwa ni uzao wa namna gani. Biblia inasema ya kwamba uzao huu ni uzao wa kikuhani. Kuna uzao wa kikuhani ambao ukiangalia Ibrahimu alivyoenenda na uzao wake, ukiangalia Isaka, ukiangalia Yakobo, ukiangalia vile walienda kwa uzao wa namna yao ya kumjua nani? Mungu. Ndio maana leo hii tunasema Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Yeye ni Mungu anayeishi. Kwa hiyo ulikuwa ni uzao ambao ulienda na Mungu. Lakini kuna uzao ambao ulienda na laana ya kishirikina. Mtu anazaa mtoto, mwanaume sio mchawi, mwanamke sio mchawi, lakini mtoto ni mchawi. Tuko pamoja? Unanipata vizuri? Nielewe. Unanielewa vizuri hapo? Wewe sio mchawi, mke wangu sio mchawi, lakini natoka wapi mtoto anakuwa mchawi, mshirikina, kana wanga tamchana, kana wapindisha hata watoto wengine midomo. Ha. Baba sio mchawi, mama sio mchawi, lakini mtoto ni mshirikina, ni mchawi. Haleluya! Imetoka wapi huyu mtoto? Wale wanaofuatiliaga mama, ikiwa vipi kama mama yake wa mama wa mtoto huyu kama ni mchawi, mama anaweza ajua, anasema ah, lakini bibi yake mtoto ni mchawi. Haya, bibi yake ni mchawi. Je, wewe uzao wako unaenda vile vile katika utawala wa kichawi? Kama bibi yake ni mchawi, je, unakubaliana mtoto aendelee kwenye uchawi? Kwa hiyo kumbe sasa ni ile kuangalia, kuingia, kuvunja yale maagano, ile connection katika ulimwengu wa roho ya mababu na mabibi na wanyenya na wajukuu. Haleluya, haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiangalia bwana aliyeitwa Kaini, Kaini, ile laana ile, uzao wa Kaini ulifika uliafekti mpaka vitukuu, mpaka vinyenya. Uzao wa Kaini ulifika uliharibika, ukanuka. Ulikuwa ni uzao mbaya, ulikuwa ni uzao wa uharibifu. Huyu Kaini alivyotenda mabaya kumuua ndugu yake, ile roho mbaya ikaanza kutembea. Leo hii watu wanatenda mabaya, sio wao, imetoka kule roho ile. Sikiliza nikwambie, kwenye uzao wa Kaini kuna